Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi. La nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala wa rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratillahi almustaqim. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Amin ya rabbal alamin. Ni furaha kubwa kujumuika pamoja nanyi katika msikiti Masjid Nur ma baina al-maghrib wal isha, na ulama fuqaha abra al-qurun walikuwa waadhimisha sana ihya ma baina al-maghrib wal isha, kuhuisha huwa wakati ambao ni ma baina al-maghrib wal isha, na walikuwa wakisema ma baina al-maghrib wal isha yaf'alu Allahu ma yasha, kati ya huu muda ambao tumeswali maghrib tukiwa tusubiri salatu al-isha, yaf'alu Allahu ma yasha. Na wale watu wazima ninawaona katika darsa letu hili watakuwa wanakumbuka kuwa misikiti ndio ilokuwa university ya wasomi wote unawaona leo wa Kiislamu, kwa maana aljamia, kwa sababu msikiti unaoswaliwa Jumaa unaitwa aljamia. Jamia ni yenye kukusanya, na yawezekana ikawa kuna msikiti uliopata sifa zote za msikiti, na tutaeleza katika kupekua pekua kwetu katika darasa letu la fiqhi ya al-Imamu Shafi'i, tutakuja kutizama ni wapi musalla na ni wapi masjid, musalla ina ahkam zipi na masjid ina ahkam zipi. Lakini ala kulli, kuwa wasomi wetu walifanya masjid au masjidul Jumaa au aljamia ndio mahali walipotakharraj alulama walfuqaha, ndipo mahali kulipatikana graduates, wasomi wakubwa, na walikuwa wanahuisha huo muda tu ma baina almaghrib wal isha, ambapo pengine ni lisali moja au lisali moja na dakika 20, si masaa mengi. Na hapa pia utakuja kuona katika kauli alqadim ya madhhab ya Imamu Shafi'i, na penginepo wengi wamezoea hili, lakini ni bora kusahihisha kuwa walikuwa wanasema wakati wa magharibi ni mdogo sana, wakisema ni kama moyo wa njiwa. Kwa hivyo mtu akishasali salatul maghrib akaswali na baadia, huwa wakati wa magharibi umeondoka. Hiyo ni kauli iko katika madhhab ya alimamu Shafi'i, lakini ni qaulul qadim ya zamani, kwa sababu alimamu Shafi'i tutakuja kumwelewa baadaye, alikuwa na qaulul jadid na qaulul qadim. Qaulul qadim ni wakati alipokuwa Baghdad, na qaulul jadid ni wakati alipokwenda zake Masri. Kwa hivyo kuna baadhi ya masail ambayo alopambana na adilla kutokamana na Qur'ani na Sunna akataraja.
Akarudia baadhi ya mazungumzo yake, na miongoni mwayo ni wakati wa salatul maghrib. Ala kulli, huu wakati ambao kwamba takriban lilisali moja, ndipo walipotoka wasomi ambao wametegemewa katika kanda letu hili la Sharqi Afrika, hata katika Arabuni. Wasomi wengi unawaona leo wale wadogo wadogo sasa ndio wanatumia zile PhD au pengine professor ama doktor, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni mashyakha, mtu anaitwa faqih. Faqih ni mtu ambaye kwamba ameshiba vizuri katika suala la fiqhi, masomo yake alikuwa anayasoma ma baina al-maghrib wal isha. Na hii ni tasawur ambao tunaipeleka katika masikizi yenu kwa wale waliokuwa na kiu ya kuweza kufahamu pengine al-madhhab ash-Shafi'i au kufahamu chochote kutokamana na dini yao. It is possible within 4 years, ikiwa utahuisha ma baina al-maghrib wal isha, imma unajifunza Qur'ani au unajifunza masail dinia, kwa miaka 4 unaweza ukakuwa ni graduate. Unaweza, sio lazima uende pengine jamia ndio uonekane ni msomi. La, tunao sisi wasomi wameketi katika viti hapa na ni wanazuoni, waulize wametakharaj katika university gani, watakwambia sisi tulikuwa tunasoma ma baina al-maghrib wal isha, baina ya magharibi na isha, tukisomeshwa hayo tu, tukiangalia ni nini alwudhu, ni nini as-sala, ni nini az-zaka, ni nini as-siyam, ni nini al-hajj, mpaka mwisho wakaingia katika fiqhul muamalat, miamala yote ya biashara wameifahamu katika ma baina al-maghrib wal isha. Fiqhul usra, kadhia ya kuposa ndoa, talaka, mahari, wamefahamu ma baina al-maghrib wal isha. Fiqhul jinayat, leo unasikia kuna kadhi, hao makadhi unawasikia katika dola za Kiislamu, takharaju min hadhihi almadrasa. Hii madrasa ambao tuko nao sasa hivi ndio hao wasomi walisoma wakakita, wakapewa ijaza. Kwa lugha ya leo walipewa ruhusa na yule shekhe zao na shekhe wao kuwa wewe sasa uko sawa. Takharaju min hadhihi durus, ambapo yule mmoja alipokwenda katika university moja katika university kubwa katika ulimwengu, alipoingia darasani akawa anasomesha na akawa analeta istidlalat, dalili kutoka katika Qur'ani, Sunna, ijma, qiyas. Wale wanafunzi walipomuona na upeo wa bongo kali ambapo anaweza kuhudhurisha vitabu na wanazuoni na maqal, wakamuuliza min aina takharajt, wewe ni graduate wa university gani? Akasema takharajna min aljami' walam natakharaj min aljamia. Manake aljamia lugha ya Kiarabu ni university, ina maana ya kukusanya, lakini university inaitwa aljamia, lakini msikiti unaitwa aljami'. Akasema walaysa dhakaru kaluntha, kwa sababu aljamia ni muannatha. Ukiangalia katika lugha ya Kiarabu aljamia university ina taa ambayo inadulisha ni mwanamke, lakini ukiangalia msikiti haina taa, ni aljami', haina taa ambayo kwamba inadulisha ni mwanamume. Kwa hivyo akasema walaysa dhakaru kaluntha. Kwa hivyo sisi tumetakharaj katika aljami' ambao aljami' haiwezi kufananishwa na mwanamke, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wa aljamia, ni mwanamke chuo chenu, lakini sisi chuo chetu kilikuwa ni madrasa ambayo kwamba ni masjid, na ndipo walipokuwa wakizungumza hadhihi almajami', hii misikiti ambayo ilitumika katika hizo karne, walikuwa wanasema ni masani'u rijal, na wakisema ni madarisul hub. Hizi zilikuwa ni madrasa za mapenzi. Hauhitajiwi wewe kuingia katika darasa hili uangaliwe qualification zako ni zipi, au uangaliwe nationality yako ni gani. Ni mahaba. Madarisul hubbi masani'u rijali, walikuwa wakisema hizi madrasa zilizokuwa zimepakata zimejaza mapenzi, Baina yetu ndio zilizoweza kujenga watu. Sinaatu rijal ni moja katika fiqhi inayotekana kuangaliwa vizuri sana katika zama tunazoishi hivi leo. Tunao wasomi ndiyo, lakini tuna watu tunaweza kuwategemea katika ilmu yao? Hilo ndilo swali. Tunao maimamu, lakini tunao maimamu tunaweza kuwategemea katika kauli zao? Tunao wahifadhi waliohifadhi Qur'ani wengi, lakini tunao wale ambao kwamba tunaweza kuwategemea katika mambo yetu ya dunia kwa sababu ya kuhifadhi Qur'ani yao? Haya ndo maswali mengi yanayojitokeza katika maisha tunaoishi, kwa kuwa tuna haja kurudisha tena ile misingi ambayo inaweza kujenga watu. Tukapata msomi anayetegemewa katika jamii, tukapata imamu anayetegemewa katika jamii, tukapata hafidhu liqurani alkarim anaotegemewa katika jamii. Wamehifadhi Qur'ani ma baina al-maghrib wal-isha. Leo tuna madaris za tahfidhu al-Qur'an, watoto wakiketi miaka miwili mitatu, wengine mpaka miaka 6. Lakini kuna hawa wazee mnawaona hapa, waulize wamehifadhi Qur'ani ma baina al-maghrib wal-isha, yafalu Allahu ma yasha. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana kuweza kujumuika na nyinyi katika hali hii, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiq katika kazi hii kubwa ambayo kwamba tutakayoifanya, nayo ni kusomesha al-madhhab ash-Shafi'i. Na kabla hatujaingia katika neno la al-madhhab ash-Shafi'i, nina haja kutaja baadhi ya mambo ambao tutaita kama ni Muqadima, ndio utangulizi wa darasa letu. Awalan, sisi tuko katika at-tafaqquh. Tumemsikia Sheikh Ismail akitueleza tutasoma fiqhu ya al-Imam Shafi'i, na katika zama tunazoishi hivi leo utakuja kupambana na mtu anakuuliza, na hili ni swali lipo, tutakuja kuzijibu baadaye. Je, nisikize qala Allahu qala Rasul ama nimsikilize al-Imamu Shafi'i? Kwa nini wewe unaniambia qala al-Imamu Shafi'i? Kwa nini usiniambie qala Allahu qala Rasul? Haya ni maneno ambayo mara nyingine yanaweza kutapakaa katika mujtama. Mwingine atakwambia nina haja gani mimi kuwa na madhhab? Kwa nini niwe na madhhab? Mimi natosheka kuwa ni Muislamu tu. Mimi madhehebu yangu ni qala Allahu qala Rasul. Kwa hivyo utakuja kuona pia kuna grupu leo inajiita la madhhabia, sisi hatuna madhehebu. Je, haya mazungumzo ni ya kweli au pengine min waraihi umur, ama ni mambo ambayo kwamba yamefichika nyuma yake mambo mengi? Ni maneno yale yale aliyoyazungumza Sayyiduna Ali wakati alipopambana na wale ambao kwamba wanajulikana al-Khawarij. Ukisoma historia ya Kiislamu baada ya Mtume Muhammad akachukua khilafa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, kuliko kuna marhala, kuliko kuna yumba yumba, kulitokezea aqwal kadha wa kadha. Baadhi walikuwa wanaona masahaba akiwemo al-Imam Ali, akionekana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, hawa walikuwa wanaonekana si Waislamu, na ni grupu katika magrupu ya Waislamu katika awail, katika siku za kwanza. Na ndio maneno aliyozungumza Sayyidina Ali, na napenda kuyasema, lakini haya yatafafanuliwa wakati tutakapokuwa na subra na kudumu katika darasa. Alisema ni kalimatu haqqin urida biha albatil. Ni kweli sisi tunataka qala Allahu qala Rasul, lakini hili neno ni la kweli, ni la haki, lakini yule ametumia qaulul haq urida biha albatil, anataka kufikisha ujumbe wake ambao kwamba ni kinyume hata na dini. Ndio hapo akapata fursa mtu akamwambia Saidina Ali, wewe ni kafir. Akamwambia Saidina Al-Hasan, wewe ni kafir. Wengine wakasema kina Saidina Uthman, kina Saidina Umar hata si Waislamu kamwe, na ni baadhi ya watu waliokuwa wakidai kuwa wao ni Waislamu. Kwa hivyo haya ni mambo yanabadilika hivi sasa, yanakuja kwa sura nyingine, lakini msingi ni ule ule. Kwa hivyo sisi tuko katika darasa ya atafaqu fi din.
Tumeeleza fiqhi ya al-Imam Shafi'i na maana ya al-fiqhi katika lugha ya Kiarabu. Kabla hatujaingia katika mustalah ya wanazuoni wa fiqhi, al-fiqhu bimaana al-fahm. Fiqhi maana yake ni ufahamu, na ndiyo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Haya maneno nitayasema mara mbili, alafu tuyasikilize kama unapata maana tofauti. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yoyote yule Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomtakia kheri. Sikia haya maneno, yoyote yule Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtakia kheri, yufaqihuhu fi ddin, dalili ya kuwa Mungu anakutakia wewe kheri, atakupa fahamu ya dini. Lisikilizeni tena mara pili. Yoyote yule anayependelewa na Mola kheri, dalili ya kuwa Mola anakupendelea wewe mazuri, basi ni kukupa fahamu ya dini. Bimaana mali leo ambapo twaiendea mbio, na leo kuna matajiri multibillionaires wengi katika ulimwengu, ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mali sio dalili ya kuwa wewe ni mwema. Mali sio dalili kuwa Mola anakutakia wewe kheri. Lakini utakapojiona pamoja na mali yako, pamoja na vyeo vyako, lakini una kiu ya kuifahamu dini, basi hiyo ni alama na dalili kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupendelea kheri. Jambo ambalo kwamba halishirikishi mwingine muovu ni dini peke yake. Kwa hivyo kile tunachokifanya hapa, ya Rabbi Mwenyezi Mungu tujalie ni katika wao, kuwa sote tuloketi hapa kwa nia ya kupata ufahamu wa dini, tunaingia katika kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu anampa fahamu katika dini. Kwa hivyo inshallah tubebe ujumbe kuwa kuisoma dini na kuifahamu dini. Taban wewe waswali, waifahamu swala yako. Je, unaweza kufanya biashara kama haujui biashara yako? Alikuwa Sayyidina Umar, haya yatakuja pengine katika mustakbal, akisema man lam yafqah fiqha almuamalat, yule ambaye hajui fiqhi na miamala ya Islamic compliance, fala yadkhulu suqana, asiingie soko letu. Kwa sababu Madina kulikuwa kuna soko la Islamic compliance, ni sheria tupu, riba halal haram, ni muamala upi katika zile zote tuna mikataba tunazoziweka zote, contract zote ambazo kwamba tunaziweka za tijara, ima ni kukodisha jambo, ima ni kubadilishiana jambo, ima wahakadha, zote zile zinatekana ziwe katika miamala ya dini. Kwa hivyo wewe unapoingia katika biashara yoyote, pamoja ya kuwa wewe ni Muislamu, lazima ufahamu muamala wako wa dini, ndio iwe man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Lakini ukijiona wewe haujali, wafanya biashara, wakusanya riba, wafanya contract zinazogongana kabisa na sheria ya Kiislamu, wala haujali, hata kama utakuwa very successful, it's not one of the signs that Allah subhanahu wa ta'ala loves you. Si moja katika alama na dalili kuwa Mola subhanahu wa ta'ala anakupenda. Rudi chini, fahamu zile system zilizowekwa za biashara ni zipi, uweze kuepuka zile zilizoharamishwa na uweze kutekeleza zile zilizohalalishwa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wa hakadha katika ibadat na fiqhi. Ikiwa hii ndio maana ya kilugha, fiqhi wanazungumza ulama na fuqaha, wanasema maarifatu ahkami shar'iyya al-amaliyya almunbasatati min adillatiha At-tafsiliya. Ndio maneno anayozungumza fuqaha. Itafikisha mbele yenu alafu muone upeo wa maana ya fiqhi. Kwa fiqhi ni kufahamu ahkam ash-shar'iyya. Haya ni maneno tutayavunja moja kwa baada ya nyingine katika kuandaa mazingira yetu ya kupokea elimu tutakaoisoma. Ahkam shar'iyya ni kufahamu zile hukumu za sheria. Hukumu za sheria ni zipi? Hukumu za sheria, kwanza ash-sharia ni wahi aloletewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwa Sayyidina Jibril alayhi salam, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Al-Qur'anul Karim na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo fiqhi, kwa yule anayeuliza, je, nimsikize qala Allahu qala Rasul ama nisikize qala Ash-Shafi'i qala Hanbali qala Maliki qala Hanafi? Je, niwasikize hawa ama niwasikize hawa? Alfiqhu bimaana ma'rifatu ahkami ash-shar'iyya, ni kufahamu zile hukumu za kisheria ambazo zimeweza kutoholewa, zimeweza kuchujwa kutoka katika dalili za Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad alayhi as-salatu wassalam kwa upana zaidi. Kwa hivyo fiqhi maana yake ni kutohoa maana iliyokuja katika Qur'ani ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au al-ijma'. Au al-ijma' tutakuja kueleza baadaye. Ijma' ni wanawazuoni wasomi walokubaliana wacha Mungu kutoka kwa masahaba mpaka ila yaumina hadha. Ukisema hadha huwa al-ijma, ni makubaliano ya wanazuoni ambao haiwezekani kupingwa kwa idadi ya wale wanazuoni walivyozungumza. Kisha pengine umekosa katika Qur'ani, haikuwa wazi, ala sabil mathal. Umeangalia katika hadithi, haikuwa wazi kwako, utakuja kwa wanazuoni ambao sasa ndio hao al-ijma. Umekosa ufahamu, haikuwa wazi katika al-ijma, lakini unao system, unao mi'yar ya kifiqhi, unaingia katika al-qiyas. Hii ndio maana ash-sharia. Kwa hivyo sheria ni Qur'ani, sheria ni sunna za Bwana Muhammad, sheria ni mkusanyiko wa wanazuoni kutoka kwa masahaba, ijma'u sahaba, ijma'u ulama, ambao ni wacha Mungu, wametekeleza kazi kweli kweli, kisha baadaye ndio al-qiyas. Kwa hivyo al-fiqhu huwa al-ilmu bil ahkami au ma'rifatu al-ahkami ash-shar'iyya al-mustanbatati min adillatiha tafsiliya, ni kufahamu zile hukumu za sheria. Na sheria tumeeleza hapa kuwa ni Qur'ani na Sunna na ijma na qiyas, na wengi wanaifinya sana tamko la sheria. Wengi wakiulizwa kuhusiana na sheria wanaibana sana. Kwa hivyo ukiambia mtu sheria, watu wanafahamu sheria tu ni hukumu. Kwa hivyo ukiambiwa mfano nchi fulani ina implement sharia ya Kiislamu, at-tasawwur al-awwal, ile fikra ya kwanza inayokuja ni kuwa hawa mabana hukumu yao akiiba mtu akate mkono. Kwa hivyo imekuja katika hukumu peke yake. Lakini ash-sharia ni mfumo kamili wa maisha wa mwanadamu. Sheria ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu, na ndio wanazuoni baada ya kuleta taarifu waliposema ash-sharia ni Qur'an, ash-sharia ni sunna, ash-sharia ni al-ijma, na sharia ni al-qiyas, wakaja wakasema maqasidu sharia. Na hapa angalia vizuri, maqasidu sharia vile vile arba au khamsa. Kwanza ni hifdhu din. Sheria maana yake ni kuhifadhi dini yako, kuhifadhi aqida yako, kuhifadhi your faith, imani yako. Hii ndio kazi ya sharia na makasidi yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ni dini itetewe. Jambo la kwanza ni imani yangu itetewe, kwa sababu ninapokosa dini, ninapokosa imani, mimi sina tofauti na mnyama. Kwa hivyo sheria maana yake katika makasidi yake ni hifdhu din.
Kisha hifdhu nafs, inahifadhi maisha ya mwanadamu. Huyu asinyang'anywe haki yake, huyu asiuawe kiholela, huyu asifanyiwe dhulma, huyu asifanyiwe kadha. Maana ya sharia ni kuleta al-adala, justice katika ulimwengu. Kwa hivyo wewe ukipuuza sheria ya kwanza ya dini, ukapuuza sheria ya pili ya adala ya justice, hatuna tofauti na wanyama, itakuwa mwenye nguvu mpishe. Asharia hifdhul aql, sheria vile vile ni kuhifadhi akili ya mwanadamu. Ndio leo tukaambiwa sisi kunywa pombe, kullu muskirin haram, chochote kinachokhamara al-aql, inaharibu akili ya mwanadamu ni haramu, na ina maana fi kulli haram la yuaddu malan, chochote ambacho kwamba ni haramu haihesabiwi katika dini ni mali. Kwa hivyo ni haramu kufanya biashara ya haramu, kwa sababu ile haramu sio mali, kwa sababu mali katika taarifi zitakazokuja baadaye ni kitu ambacho kina manfaa makubwa kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu katika sheria ikaja hifdhu al-aql, kuhifadhiwa akili yake. Mtu hafai leo kuvuta bangi, mtu leo hafai kuvuta hizo mnazoziita ambazo kwamba zaharibu akili, na kila anayefanya hivyo anapata madhambi, kwa sababu katika maqasidu sharia hifdhul aql. Vile vile sheria katika makasidi yake ni hifdhul mal. Hakuna mtu tu kujitokeza kutumia pesa, na hata kama ni zake. Wewe pesa ni zako, umezichuma, lakini sheria imekufunga, pesa zako lazima uzitumie kwa namna anayoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ni musrif, innal mubadhirina, ukiwa wewe ni mtu kufanya ubaradhuli katika mali na kutumia spenda, huangalii misingi ya dini, wewe unakuwa ni sawa na wale mashetani. Kwa hivyo haya ni maqasid ambayo yanapanua zaidi maana ya alfiqh. Kwa hivyo mimi fiqh yangu ni kufahamu haya yote tuliyoyataja. Fiqh ni kufahamu Qur'ani, fiqh ni kufahamu sunna za Bwana Muhammad, fiqh ni kufahamu hao wanazuoni walioelewa Qur'ani na hadithi. Fiqh ni kunipa mimi maqam, ikiwa nimekosa kabisa hali niwe na alqiyas. Ndio wale masahaba alipowatuma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawaambia nendeni Yemen, hakikisheni. Hapa maneno mazuri sana aliwaambia yassira wala tuasira wabashira wala tunafira. Sisi tunapokosa kufahamu haya yote ndio nakuja kuona mashehe wengi into brackets au into quotes ambao hawakufahamu hii silsila inayoieleza, ukiwaona unachukia dini lilasaf, kwa sababu what they're presenting by the name of deen, lakini hawaifahamu dini. Na sisi tumekuwa wepesi, ukivaa kanzu na kofia na mshale mzuri, khalas sheikh, wewe ushatakharaj, wewe ni profesa katika dini. Madamu umeona kofia yake, ile kofia yake ni ya 20 30,000. Aha, kanzu yake umeiona mpya nyeupe ya kutoka Saudia. Ehe, si unaona gari anaotembea nao, yule ndio shekhe wa kikweli. Shekhe hapimwi kwa lipi alilolivaa, shekhe anapimwa na jambo gani liliyoko katika akili yake. Na hii inakuja katika masala ya sanad, amesoma kwa nani? Zamani ilikuwa mwanachuoni hawezi kufanya kazi yoyote ya dawa mpaka awe na ruhusa kutoka kwa mwalimu wake, na walimu walikuwa ni wachache. Kwa hivyo naambia wewe umetoa khutba hapa, wewe ni mwanafunzi wa nani? Mimi ni mwanafunzi wa Muhammad ibn Ali. Muhammad ibn Ali yupi? Huyo Muhammad ibn Ali alisoma kwa Sheikh Salim Batihif ala sabili al-mathal. Huyu Salim Batihif ni nani? Ni sanad. Mpaka mwisho ikuje patikane al-Imamu Shafi'i, kisha tuje tuangalie sasa, huyu ni al-Imamu Shafi'i, wanafunzi wake kuna mtu fulani huyu yuko hajambo. Haya, tuangalie sasa background ya huyu. Huyu ni mwanachuoni fulani. Je, katika faili yake kuna wanafunzi kadhaa? Maana yake kwambia ruksa anakutia katika chain yake. Hivyo ndivyo elimu ilivyokuwa. Lakini siku hizi tuna sheikh Anaitwa Sheikh Google. Ukifungua wewe Sheikh Google unajua kila kitu. Kwa hivyo wewe ukiinuka hapo ukawa pengine una sauti kali au pengine unajua ufasaha sana, wajamaa washakupiga muhuri wewe ni shekhe. Lakini shekhe haiangaliwi. Kuna tofauti ya waidh. Waidh za preacher, hizi ni tofauti katika fiqhi, na kuna faqih, mtu ambaye kwamba ni msomi anaifahamu dini yake. Waidh, hata wewe nyumbani unaweza kuwa waidh, advisor, ukawa hodari, ukazungumza kuhusu mauti watu wakalia, ukazungumza kuhusu watu, kuhusu janna watu wakafurahika. Kuna watu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa mauhiba, ni tunu na zawadi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, lakini sio kila waidh. Na zamani waadh walikuwa ni wale ambao kwamba wanashughulika na tasfiyatul qalb, kusafisha mioyo. Mtu amesoma lakini pengine hajui tasfiyatul qalbi, ana kibri, ana ujbi, ana riya. Kwa hivyo waadh walikuwa wakichukua nafasi hiyo wakiwaambia watu, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Lakini akitaka masail fiqhiyya, kuna faqih na ulama wanaojulikana wanarudi kwao. Leo ni nani leo tuweza kusema ni mwanachuoni wetu wa East Africa? Yaani huu ni mwanachuoni tumemkubali sote, ni msomi tunayemkubali sote, kuwa tukiwa na matatizo tunarudi kwake. Ni tutaanza kitaja tutasema sie, mimi nikitaja tutasema sie, kwa sababu hatusomi. Na hilo ndilo tatizo. Na tulipokuwa hatusomi, tukatengenezewa sinaa, tukatengenezewa mashehe bandia, na ni wengi sana. Pengine fursa ukitupea, pengine katika darasa zitazokuja tutakuja kuangalia utamjuaje shekhe wa kweli na huyu sio shekhe wa kweli. Kwa hivyo fiqhi maana yake ni kuifahamu sheria, kufahamu Qur'ani, kufahamu sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ijma, alqiyas wa hakadha. Na sheria imesimama kama tulivyozungumza katika zile maqasidu sharia, kuhifadhi dini, kuhifadhi akili, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi mali wa hakadha. Hii ndio maana ya sharia, na ndio katika lugha tunaoizungumza leo tunasoma madhhab ya al-Imamu Shafi'i, na katika Ahlusunnati wal Jamaa tuna madhehebu manne makubwa. Madhehebu yanayojulikana zaidi katika madhhab, katika Ahlusunnati wal Jamaa, madhhab ya kifiqhi ni madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa, madhhab ya al-Imamu Malik, madhhab ya al-Imamu Shafi'i na madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Je, kuna madhehebu mengine? Ukiwa na subra tutaeleza na hayo madhehebu mengine, na hii inataka mudawama katika darasa zetu. Katika Muqadima ambao napenda pia kueleza leo, tumesema madhehebu raisia ni madhehebu manne. Kwa hivyo leo twende na hesabu ya namba 4. Leo tuchukue hesabu ya namba 4, na hii namba itatusaidia kufahamu mengi. Tuingie katika fiqh na hiyo namba 4. Alfiqhu kwa taarifu tuliyoieleza ina sehemu nne za misingi. Fiqhi kwa namna tulioeleza ina sehemu nne za misingi. Sehemu ya kwanza wanasema fiqhul ibadat, na ndicho kile tutakisoma zaidi hapa. Fiqhul ibadat, ambayo fiqhul ibadat ndio sasa sheria, kutawadha, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji. Na utakuja kuona wanazuoni wa fiqhi wameshughulika zaidi katika haya mambo manne: as-sala, az-zaka, as-siyam, al-hajj. Ingawa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ameeleza bunia lislamu ala khamsin. Naomba nitumie namba 4 ili tuweze kushika kwa haraka. Sijaona mtu akiandika, lakini kwa namba 4 hizi zitaweza kutusaidia. Mtume anatuambia bunia lislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah. Lakini fiqh tukiingia hawaanzi na shahada, wanaanza moja kwa moja na nini? Na as-sala. Na as-sala hawaingii moja kwa moja katika suala linalofungamana na swala moja kwa moja, wataanza kwanza katika tahara. Tutaeleza baadaye kwa nini hawakuanza na shahada.
Kwa sababu fiqhi ziko sampuli mbili kubwa. Ya kwanza ni kubwa kushinda mwenzake, nao ni fiqhu al-aqida, ambao ni tauhid. Fiqhu al-aqida, na tukisema sisi ni ahlu sunnati wal jamaa, taban hatunasibishi katika madhahibi al-fiqhiyya. Tukisema ahlu sunnati wal jamaa tunanasibishwa na madhahibu al-aqida, aqaid. Hapa pengine nitaje, pengine kwa ajili ya mustakbal, tukisikia al-ashaira, hawa ndio ahlu sunnati wal jamaa, ndio sawadul a'zam. Al-ashaira ni 99.9% ulimwengu mzima. Kwa hivyo zile madhehebu zingine mfano kama Shia na wengineo al-Khawarij wako katika ile moja, yani Ashaira ahlu sunnati wal jamaa, the population yao katika ulimwengu abra al-qurun, tangu katika historia iliposajiliwa al-Ashaira katika ahlu sunnati wal jamaa, na ndio hao ahlu sunnati wal jamaa ni 99.9%. Kwa hivyo kuna 0.1%. Ikiwa leo tunasema the population of Muslim in the world is about 2 billion. Sasa wewe piga hesabu. Katika 2 billion toa 99.9%. Hao ndio ahlu sunnati wal jamaa ambao wanaitwa al-Ashaira, wanaojulikana al-Maturidiyya, na wengine wanaitwa al-Hanabila au ahlul hadith. Hawa ndio wanaojulikana ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hivyo nisba yao inapelekwa katika aqida, na hawa ambao kwamba walikuwa ndio katika aqida yao hii, ndio hawa hawa walikuwa ni maimamu na viongozi katika madhahibu alfiqhiyya ambao ni al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sijui tumeelewana, sijui ujumbe umefika. Kwa hivyo tukizungumza ahlusunnati wal jamaa, taban anaweza kuja mtu pengine hapa akawa pengine anaswali kwa fiqhi ya al-Imamu Shafi'i, lakini amekhalifu madhhabi ya ahlusunnati wal jamaa kiaqida. Hiyo si mada yetu, tunaweka katika Muqadima, sisi tutashika sana katika mambo yanayofungamana na fiqhi, lakini tulipozungumza ahlusunnati wal jamaa tumeona ni muhimu kuweza kuifafanua hili, na inshallah taala ili iwe ni jukumu letu kwenda kuanza kupekua na kuweza kufahamu, kwa sababu tumekuwa wepesi siku hizi kuitana mushrik, kafir, bid'i. Tumeambiana mpaka hujui sasa Muislamu ni nani. Waislamu ni hiyo idadi, lakini leo ukija kuangalia fulani ni mushrik. Yaani unayemwambia ni mushrik anaswali msikitini, huyo unayemwambia ni mushrik anafunga, huyo unayemwambia mushrik anaelekea qibla. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema man akala dhabihatan, man istaqbala qiblatana wa salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fahuwa almuslimu alladhi, huyo ni Muislamu ambaye kwamba ni haramu juu yake kila kitu, malahu wa damahu wa irda. Akielekea qibla, akaswali sala yako, akala kinyama chako, ule mchinjo wako, huyo tayari ni Muislamu. Lakini siku hizi sisi lilasaf, mushrik, wewe kafir, wewe mubtadi', wewe fulani. Tukakuja kuona sisi katika msikiti mmoja tayari tuna division not less than 5 to 10 divisions. Hatujui Muislamu ni nani. Yaani leo ukiulizwa Muislamu ni nani wa hakika, utatokwa na jasho, kwa sababu sisi wenyewe tushatiana katika ukafiri. Ya subhanallah, sisi twaswali kisha tunatiana katika ukafiri. Yaani masala yanaingia katika fungu la al-aqida. Kwa hivyo tumeeleza wanazuoni wengi walishughulika na ile ashahada ambayo inajulikana ni al-fiqhu al-akbar, ndio al-fiqhu al-akbar, lakini maudhui yetu itakuwa ni al-fiqhu al-asghar, ambayo hii fiqhu al-asghar ndio hizi ahkam ash-shari'iyya, hizi hukumu za kisheria zilizotolewa katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na ijma ya wanazuoni na al-qiyas. Hii al-fiqhu al-asghar ina sehemu nne. Tumesema wanazuoni ni wangapi? Ni wanne. Tumesema nani? Al-Imamu Abu Hanifa, tuwashike.
Tutaeleza baadaye Alimamu Malik, Alimamu Shafi'i walimamu Ahmad ibn Hanbal. Ikhtilafu utakazoziona katikati ya hawa hazimtoi mtu katika Uislamu, bali wewe ukifata Alimamu Ahmad uko sawa, wewe ukimfata Alimamu Shafi'i uko sawa, wewe ukimfata Alimamu Abu Hanifa uko sawa, wewe ukimfata Alimamu Malik mko sawa. Ikhtilafu yao ni katika fahamu, ni katika ufahamu. Tumesema fahamu, alfiqhu bimaana alfahamu. Kwa hivyo mimi nilivyofahamu nimefahamu hivi. Una dalili? Ninao katika dalili katika Qur'an. Umeifahamu vipi? Inao mwelekeo, lakini mimi nimeelewa hivi. Kwa hivyo itakuwa ni amrun mukhtalafun fi, wamekhtalifiana wanazuoni, na wakikhtalifiana hawa wanazuoni hatuna haja ya kupigana wala kurushiana maneno, na nitapiga mfano ya ikhtilafu ya wanazuoni, na hizi tutazitaja nyingi katika darasa letu. Ala sabili almathal, salatul witri. Sisi hapa tukimaliza salatul isha ni sunna katika madhhabi ya Imamu Shafi'i na Alimamu Ahmad ibn Hanbal na Alimamu Malik, ni sunna muakkada kuswali salatul witri, iwe ni swala yako ya mwisho kabla ya kwenda kulala. Ama katika madhhabi ya Abu Hanifa ni wajib. Umeona tofauti? Na sana madhahibi ya Abu Hanifa huku kwetu wanaofuata ni hawa Asians, mfano ndugu zetu Memon na hizi Asians community, wengi madhehebu yao ni madhhabi ya Abu Hanifa. Kwa hivyo utakuja kuona kishamaliza salatul isha unaweza kumuona kama anaswali salatul maghrib, lakini si salatul maghrib, ni witri, kwa sababu kwao ni wajib. Sisi katika madhhabi yetu sisi ya Imam Shafi'i ni sunna muakkada. Je, mtu amemwona mtu amesema ni wajib, akasema si wajib, so huyo alosema ni wajib atamuita yule anayesema si wajib ni kafir? La, kwa sababu ni amru mukhtalafun fi. Mahali tutakuja kusumbuana ni as-salawatul khams, hizi ndio zinaitwa qat'iyya, adillatuha al-qat'iyya, dalili zake ni qat'iyya, no discussion. Swala ni tano: alfajiri, adhuhuri, alasiri, ishai, magharibi. Hizi ni swala mtu akija kukwambia ni za sunna, hapo sasa tuambia wewe una matata. Ni za sunna, umesoma kwa nani? Umefahamu nini? Sisi ni jukumu letu kumweleza. Ikiwa hakueleza, basi lilasaf anaweza kutoka katika Uislamu, kwa sababu yeye khalafa al-ijmaa wal-qat'iyya, amekhalifu kitu ambacho kwamba kimekubaliwa na Waislamu wote na kitu ambacho kwamba hakuna discussion ndani. Siyamu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni wajibu, hakuna alosema ni sunna au sijui ni sunna muakkada au pengine kwa hii ni wajib. Yule ambaye kwamba alikuwa ni mgonjwa anaambiwa atekeleze baadaye. Kwa hivyo haya masala fiqhiyya kuna aqwal ambazo ni ijtihadia, ni ijtihadi ya wanazuoni ambayo inaruhusu ikhtilafu ndani. Kwa hivyo ijtihadi ya Alimamu Shafi'i na ijtihadi ya Alimamu Ahmad ibn Hanbal wamekhtalifiana. Hii haitufanyi tupigane sisi kwa sababu mimi nimemfuata Alimamu Ahmad au wewe umemfuata Alimamu Shafi'i, kama sura tunavyoziona leo. Namuona imamu akipiga bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu amepiga bismillahi arrahmanir rahim. Ni amrun mukhtalafun fi. Ikiwa amepiga bismillahi kwa kuwa amemfuata alimamu Shafi fahuwa ala sawab. Ikiwa hakupiga bismillahi rahmanir rahim, amesema kwa siri kwa kuwa amemfuata alimamu Ahmad ibn Hanbal fahuwa ala sawab. Hatuna haja sisi kupigana, lakini tatizo ni kuwa imamu pengine mwenyewe hajui alichokifanya, sababu leo imamu ni sauti nzuri. Ukiwa na sauti nzuri umehifadhi Qur'ani, basi wewe ni imam. La, imamu anatakana awe ni faqih, anaifahamu swala, kisha sauti nzuri inakuja mwisho mwisho kabisa. Ukiangalia zile daraja, nani awe imamu, tutakuja kuzieleza baadaye. Katika fiqh hii ambayo kwamba tutataja mengi, yatakuwa ni masala ambayo kwamba yana khilafu, yataturuhusu kuishi pamoja na ikhtilafu tulizokuwa nazo ni nne. Amesema wanazuoni, wamesema ni as-sala, as-siyam, al-hajj Na az-zaka. Az-zaka inakuja baada as-sala. As-sala, az-zaka, as-siyam, al-hajj. Hizo ni nne. Lakini ina maana mengine hakuna. Hizi nne ndio zinajulikana ni fiqhul muamalat, fiqhul ibadat. Kwa sababu tumesema fiqhul ibadat, fiqhul muamalat. Muamalat ni hizi contract tunazozifanya za biashara. Kisha kuna fiqhul usra. Fiqhul usra ndio kuposa, process zake ziko vipi, ndoa iko vipi, mahari iko vipi, talaka kama utatoa iko vipi, na penginepo kama ni kurithi itakuwa vipi katika fiqhul usra. Mungu akitupa pengine umri tutaeleza. Kisha baada ya fiqhul usra, kwa sababu kuna muamala, watu wameamiliana, aweza kuwa huyu amemdhulumu, huyu amemfanya hivi, watu wameoana, huyu pengine amemdhulumu mwenzake, tukawekewa sasa fiqhul jinayat. Tuna sasa na mahakama nzima, Supreme Court yote iko pale ya sheria. Wewe umedhulumiwa, nenda ka proceed, nenda kaonyeshe evidence yako, na wewe njoo ujieleze. Kisha yule kadhi atasikiza, atawahukumu. Sisi katika constitution yetu tumepewa kadhi, kazi zake ni mbili tu, ni urathi na kuozesha peke yake. Na hili swala la mwezi tena linakwenda likitoka. Sasa tunasema hata si kazi yangu mimi kadhi kutangaza mwezi, mimi naweza kutangaza mwenyewe. Wewe ni nani? Alokupa wewe authority ya kutangaza mwezi ni nani? Ikiwa kadhi wewe unasema ni leader wenu, amepewa mamlaka, hafai kufuata mwezi. Haya masala pengine yameingia ndani siasa, lakini anakwenda kituharibia zile procedure tulizowekewa sisi na Uislamu. Darasa hili kwa hakika linataka interaction. Kwa hivyo kuna dakika kama 10 zimebakia, kama kuna mtu atakuwa na swali katika yale mazungumzo tumeyazungumza, au anataka clarification kidogo katika yale tuliyoeleza, unaweza kunyosha mkono wako tu, alafu mic itakufikia inshallah taala, utauliza swali. Kama hakuna, mtaniruhusu ni proceed. Lakini kama kuna mtu ana swali katika yale tumeyaeleza katika hizi dakika 10 zilizobakia, majali yatakuwa ni maftuha inshallah. Anaweza kuuliza mtu chochote inshallah katika yale tuliyozungumza. Tafadhal Said. Hili somo tutajaribu kuwa na projector hapa, kwa sababu unajua nimezungumza mengi, wengi nimeona hawakuandika, inaweza ikawapotea kihakika, lakini in the future, maybe in the next few days, tutakuwa na projector hapa. Kwa hivyo kile tunachokizungumza tuta project. Kwa hivyo wewe ukiona imekupita unaweza kuinakili. Alafu sisi tutasoma kitabu cha Safinatu An-Najah. Huu ni Muqadima, it was just an introduction. Safinatu An-Najah will give you copies. Tutawapa copies everyone. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na kopi yake, atakuwa anafuatiliza, atakwenda nyumbani atasoma, atarudia. Tunao alhamdulillah kamera sasa, na kamera hii ni ya Masjid Nur. Kwa hivyo unaweza kuingia moja kwa moja kwa channel ya Masjid Nur kupitia YouTube. Masjid Noor South C, utapata hizi darasa zipo, you can go through, have some questions, alafu unaweza kutuuliza na inshallah mzee ujumbe umefika bidhnillah. Kuna mwingine ana swali concern? Mzee wangu hapa.
Sihitaji maybe microphone, mimi naweza sikika, lakini Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Hawa maimamu tulituambia maimamu wanne hawa
Ndio.
hawakuwa sahabi, hawakuwa tabi'in, hawakuwa tabi'in. Sasa their information is based on interpretation yao, sio?
Kwa hakika katika hawa maimamu tuliowataja kuna baadhi walikuwa ni tabi'in na baadhi wengine walikuwa ni tabi'i tabi'in. Kwa hivyo walikuwa katika zile alqurun almufaddala. Kama mfano alimamu Abu Hanifa katika tarihi kubwa alikuwa ameona masahaba, kwa hivyo yeye ni tabi'i. Alimamu Shafi'i amewaona walioona masahaba, kwa hivyo wao ni tabi'in. Katika zile alqurun almufaddala alozieleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, khairul quruni qarni thumma alladhi yalunahu thumma alladhi yalunahu. Pia hawa wanne tuliowataja alhamdulillah wako katika hali hii. So what they are doing ni kuwa wanachukua ufahamu wa Qur'ani kupitia masahaba, manake mengi haikuandikwa, haikukusanywa mahali pamoja. So wao, na hii process tutakuja kuieleza baadaye, wao walikuwa wakienda wakizikusanya mahali pamoja.
Walipozikusanya mahali pamoja, hawa wakashughulika na upande wa fiqhi. Kwa hivyo kihakika kuna vitu zinaitwa ijtihad ni za kwao, lakini kuna zile zinajulikana qat'iyya kama tulivyoeleza, hizi ni Qur'ani na Sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sasa for instance, Sheikh,
Naam.
kuna ikhtilafu kwenye hao maimamu kuhusiana, the way we pray is based on the way the Prophet ﷺ used to pray, isn't it? And that is the way we got it from the Sahabi and then to the Tabi'in and the others and everything.
Naam. Yes.
So when somebody tells me that the Prophet alikuwa akisema Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sauti na mwingine anakataa, hiyo itilafu imetokea wapi?
Naam.
Because there was only one way the Prophet used to do it. There were no two ways about this thing. Sasa mbona mmoja ananiambia ati the Prophet used to say Bismillahir Rahmanir Rahim na mwingine anasema hapana, alikuwa akinyamaza. Aendelee tu na alhamdulillah. Imetokea wapi hiyo itilafu?
Inshallah hii nafikiri is another topic, you'll give me some times. Hii haitomaliza dakika 5 iliyobakia, lakini swali lake nzuri, ikhtilafu imetoka wapi? The context itself, ikhtilafu imetoka wapi? Maanake sote tulikuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad, is either mimi nimemsikia ama sikumsikia. Imekuwaje huyu amemsikia, ule mwingine anasema hakumsikia? Lakini for example tu, pengine nizime spika zote hizi. Nikizima sisi hizi spika, yule aliyokuwa katika line ya mwisho kule atasikia sauti yangu? Hatosikia. Na hapa ndio ikhtilafu itaanza. Huyu wa kwanza atasema nilimsikia ustadha akisema bismillahir rahmanir rahim. Huyu wa pili mbele yake atasema nilisikia, lakini ilikuwa kwa siri, ilikuwa si kwa sauti. Huyu alisikia very loud. Huyu aliokuwa katika front line alisikia very loud, sauti yangu ilikuwa sawa kwake, lakini ukienda kidogo ile sauti inakwenda ikipungua. Kwa yule wa mwisho kabisa sikusikia kabisa. Kwa hivyo ikhtilaf basically inaanza katika hali hii, lakini tutakuja kueleza katika suala la kiilmu kwa mada itakayokuja baadaye biidhnillahi taala. Maanake zama hizo no camera, no speaker, no nothing. So walikuwa wanasajili vipi maneno ya Bwana Muhammad? Hiyo ni mada ninaiona ni muhimu, nitaijibu inshallah katika darasa zinazofuatia.
Give me the question, ask it. Maybe I can give you an answer. Just give me. Just give me. I was outside.
Yeah.
Yeah, just tell me.
Okay, you want to answer?
No, just no. Just give me the question.
Okay.
Yeah. Yes, what? You know, I was outside.
No, he is asking where is the ikhtilaf comes from?
Yeah. What? Where?
For example, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Okay.
Okay, so someone is saying that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pronounced Bismillah ar-Rahman ar-Rahim with a loud voice, okay? It was audible. Some that are saying no, he was not audible. So basically the question is, where does the ikhtilaf comes from? But inshallah we'll answer it inshallah in the future into details biidhnillah ta'ala.
Just give me.
Inshallah biidhnillah. Tuna dakika 3 zimebakia. Kuna mtu ana swali? Naam.
Yani tunauliza aya kwa aya, sio story. Aya kwa aya. Mungu asema mtajtanibu kabair, ma huwa kabair. Hatujui Qurani tunasoma, lakini maana hatujui. Ya pili, faaminu makrullahi, ma huwa makrullahi ya Sheikh? Yani tunauliza aya tufahamu kwanza kitabu ya Mwenyezi Mungu, sio hadithi fulani fulani nasema hivyo, ikhtilafu madhhabu, wacha madhhabu kwanza, tuko kitabu tunaisoma kila mara. Faamanu fala wa rabbika la yu'minun, man hum ya rabbi? Tunauliza aya kwa aya, kwa hadithi kwa hadithi. Hadithi hatusemi fulani fulani, tunatafuta kitu yani, hatutaki dini kweli, hatutaki, tunataka maneno tu hivi na hivi. Kweli kama mtu tunataka dini iko wazi, kad bayyana lakum al-ayat, Mungu amesema. Sasa hatubayana wazi wazi, hatuangalia tuseme, tunasema fulani alhamdulillah, bismillah, hiyo hata salamu ale hatusali.
Mashallah, mashallah.
Sasa kwenye misikiti hii nuru tunasali wallahi thumma wallahi thumma wallahi thumma wallahi, tunasali isha Islamu gani? Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu unatupa, unaona kitu imetupa inaanguka pale, Mtu fulani, mtu anatembea, mtu fulani fulani, hakuna. Basi tunasali tu, maana yake sababu tunasali, hatujali wakaa. Na Mungu amesema inna salata ya kana almu'minina kitabun mawqut mawqut mawqut, wallahi thumma wallahi, yani wakati wake papitiki,
Kitaban mawquta. Naam. Bas alhamdulillah.
hakuna mtu analia, wachana mimi naogopa. Kwa hivyo hatuangalii, tunasali tu watu Waislamu nasali basi, tunafanya nama mai wallahi ما هو حق الله على العباد ما هو حق العباد على الله. أخبرني يا شيخ، أخبرني، tueleze.
Inshallah habib, inshallah. Jazakallah khair, jazakallah khair. Jazakallah khair. Nafikiri wakati umeisha Haj, na inshallah darasa linaendelea inshallah kila Ijumaa. Swali lako mzuri sana na inshallah tuta expand in the next week inshallah. Mzee anaomba tusome dini, tuifahamu dini, tukiswali tuifahamu swala yetu. Si wewe una rukuu tu na nini ama unasikiza tu maneno ya kando. Tuisomeni dini, tuifahamu dini yetu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.